Ana spidi, ana pumzi, fitness level yake ni kubwa. Unamwekaje nje mchezaji wa huyo? Abraham Morris ameingia, he was born to entertain fans. Ameingia hapa ndio mashabiki tunaopata raha ya mpira.
Yani.
Mimi babu nimesafiri kutoka Simba mpaka hapa, nimekuja kuingia mpira. Unajua raha ya mpira wa Simba ni ile sexy football. Ulikuwa unaona kwa Abraham Morris, anagusa, anachia, anagusa, anachia, anafungua chumba, anafungua box box, anapeka mpira, anapeka mbele, ameshika mara. Huyu ndo Abraham, huyu ndo mpira tunaotaka sisi. Unajua umetoka kwenu nyumbani una mawazo kibao ya familia, ukija uwanjani hapo utolewe stress. Na kutoa stress na Abraham Morris, umeona ndogo. Kinda. Kwa hiyo akiendelea kuaminiwa kupewa nafasi na muona mchezaji ambaye atasaidia Simba pakubwa, kwa sababu kwanza umri wake ni mdogo, ana umri nao anaweza kufanya kila kitu. Energy yake ni kubwa, bado ana nishati kubwa, lakini bado anasikiliza mpira. Technical ability yake ni hali ya juu sana. Angalia namna ambavyo anafanya 3 against 1, 2 against 1, 3 against 1, anafanya penetration, persuasion katikati ambapo huwezi kupita. Umeangalia kuna moment anatengeneza pale watu zaidi ya watano akapita. Huyu ndio Abraham Morris. Kwa sisi tunatamani mpira kama huo uendelee. Kikubwa tuendelee kusupport benchi la ufundi ambalo limeaminiwa, tuendelee kusupport timu yetu, tuangalie Jumapili wanakuja na mfumo gani, lakini nina imani wachezaji hawa wakicheza hivi wakaongeza juhudi zaidi ya hapa, Jumapili Gaborone tunampiga za kutosha kabisa.
Mchezo wa kwanza toka ondoke Mwalimu Fadlu Davids.
Yes. Yes.
Kuna mabadiliko yoyote kikosini ambayo wewe umeyaona na yanaashiria ni kweli kuna mwalimu mpya ndani ya timu?
Yes, mabadiliko nimeyaona leo. Kwanza mwalimu amefanya rotation kubwa. Amewapa nafasi wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi na wameonyesha uwezo. Kwa hiyo Suleiman Matola leo amewapa nafasi wachezaji wengi.
Mfano mchezaji gani tu?
Abraham Morris alikuwa hajapata nafasi tangu amesajiliwa klabu ya Simba. Leo amepewa nafasi, umeona uwezo wake. Maana yake asingeaminiwa, asingeonyesha ubora huu tunaoona. Mzamili wa Simba ametoka kwa majeruhi, leo kacheza vizuri, ingawa kuna moment fulani itokea nafasi kama tatu, mipira mitatu minne akapoteza baadaye, lakini pia ukimpa nafasi kama hizi anaendelea kurudi kwenye ubora wake aliokuwa nao. Maana yake kitu ni nafasi. Kama upate nafasi ya kuaminiwa, huwezi ukaonyesha nini? Ukaonyesha uwezo wako. Kwa hiyo ni benchi la ufundi kuwapa nafasi vijana ili waweze kutupa raha kama hivi. Unajua duniani kote mpira ubadilika, mpira na vijana. Mimi nakwambia hata mechi ya dabi ya juzi wangepangwa watu Abraham Morris, wakina Mligo wale, yaani hawa wangepangwa Yanga wangetapika damu. Mimi nakwambia kwa sababu hawa ndio kiu ya kutaka kuonekana, hawa ndio kiu ya kutaka kufanya jambo. Hawa wengine wakubwa washapuzi hilo, unaelewa? Kwa hiyo ukiwapa vijana nafasi, rahisi kuonyesha kwamba sisi tunaweza. Na umeona leo hapa dakika chache amezocheza Abraham Morris, tutamani mpira usiendelee kuisha.
Hebu tumwangalie Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah amecheza vizuri na ndio goli ambayo tulikuwa tunategemea uwanja mzima. Watu wote uwanjani walikuwa hawana furaha kama Jonathan Sowah asijefunga. Aliyofunga ndio Sowah, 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 Sowah. Na Sowah amesema, Sowah ameambia sisi kazi yetu hiyo kumshangilia tu, yeye atafunga sana. Kasema na amesikitika kwa sababu ya kuwepo, wangejuta. Kaniambia kwa kikubwa sisi mashabiki tuendelee kumsupport Sowah, tumshangilie afanye vizuri uwanjani.
Kuna mtu anaweza akacomment kwenye comment hapo chini. Unaonekana sawa umefurahia sana, lakini tuangalie timu ambayo pia umecheza nayo mazoezi yake.
Kwani timu ndogo? Fountain Gate iko ligi kuu. Ukishakuwa ligi kuu huku wewe huna huruma, utakao pigwa yote wamekuja. Hizo changamoto zingine za kwao si hazituhusu. Si leo tuna changamoto zetu zingine huko. Wao wanazijua. Ile timu ya ligi kuu sio championship. Timu ya ligi kuu ndio maana hata wao Yanga jana wameshinda timu chekechekea, timu ndogo kama Pamba Jiji wamefurahia. Mnaona?
Lakini hawajafanya mabadiliko yote Fountain Gate.
Mabadiliko gani? Hujaona mabadiliko? Wewe hujaona hajafanya? Subiri tumuulize. Kwa hiyo wewe unataka useme, wewe unataka wewe tuseme tumecheza timu ya kwanza au?
Yani timu ambayo haijafanya mabadiliko kabisa.
Wewe kwani ni mwalimu? Wewe ni mwalimu wa Fountain Gate. Mwalimu ameona wanapocheza vile inatosheleza kwa Simba asome mabadiliko, bora mpangie afanye mabadiliko.
Yaani wale ndio
Wewe sio mwalimu.
Wachezaji 10, kwa maana kwamba wachezaji 8, wachezaji wa kawaida, wachezaji wawili ni magolikipa.
Sikiliza kwambie, wewe sio kocha. Kocha ndio amepanga kikosi kile, amesema kikosi hiki ndio kinaweza kupambana na Simba. Wamekuja wamepata bezi yao, wameondoka. Au wamejua sisi hatujui. Tumeshinda leo, tunasherehekea ushindi.
Kwa maelezo ya nyongeza.
Matola leo ni mchezo wake wa kwanza akiwa kama kocha mkuu katika benchi la Simba na ameifanikisha timu kupata ushindi wa goli 3-0. Je, ni muda sasa wa viongozi wa Simba kumwamini kocha Suleiman Matola?
Kwani haamini? Mbona yupo Simba muda wote?
Makocha wote wanakuja wanamkuta hapo.
Amini kama kuwa kocha mkuu kuongoza Simba.
Selemani Matola anaaminiwa na viongozi wa Simba. Ndio maana mpaka leo yuko Simba miaka mingi. Ingekuwa haaminiwi ingekuwa ameshatoka Simba. Unaposema haaminiwi leo amesema nani hapa? Selemani Matola. Kwa hiyo anaaminika na Simba shabiki tunamwamini, ndio maana leo katupa alama ngapi? Kikubwa tuendelee kumpa ushirikiano, tuendelee kuamini, tutafika mbali.
MVP au ametupia leo goli.
Yes, MVP na tumemuimba pale watu wote MVP, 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 MVP. Amefunga goli. Amecheza vizuri sana na amefunga goli bora sana kabisa. Na niwaambie tu, kuna siasa zimeanza, kuna siasa za Yanga na Simba zimeanza kumpigia chapuo Pacome MVP. Niwaambie hii ndio MVP. Ana goli nyingi zaidi ya Pacome, ana assist nyingi zaidi ya Pacome.
Watani wenu wamekuwa wanawaita nyinyi kwamba timu yenu ni timu ya vikoba tu, kama mnachukua wachezaji wa mkopo pia mnapewa
Nani?
Nani wa
Nani? Nani? Nani?
Rushine De Reuck.
Sisi tumetoa hela, ni Simba wako tumetoa dola 300,000 kununua.
Imetoka pale.
Dola 300,000. Hao ni wako. Sikiza bwana. Sio ndio. Unajua niwaambie kitu. Hizo ngenga mwaka 2012 kocha wa Yanga alitoroka hapa akaacha begi Jangwani. Yanga alikwenda kuwazima kocha timu moja ilikuwa inaitwa Coastal Union, wakapewa kocha akahudumu. Mwaka 2017 kocha wa Yanga alitoroka pale Gesi, alikuwa hajalipiwa pesa, kwa dai pesa ni hapa Keko, akatoroka. Wakaenda Yanga kuwazima kocha Azam. Unaona vizuri? Mwaka huu kocha wetu ameondoka katika mazingira magumu, timu iko away kupambania alama tatu, tufuzu CAF Champions League, anaondoka. Unafanyaje? Utaajiri kocha haraka haraka kwa pesa ili upate kocha mbovu mwingine? Jibu ni hapana. Na kuna mazingira magumu kama hayo, unahitaji muda wa kukaa uweze kufanya uchambuzi yakinifu kujua kocha upi bora ambaye anafaa kwa ajili ya matumizi yetu.
Yes.
Simba timu kubwa barani Afrika.
Yes.
Ndio maana tukaenda kwa TFF tukamwambia TFF tuwazimeni Hemedi Selemani Morocco, kocha bora mzawa kuliko makocha wote Tanzania. Kuna kocha bora hapa Tanzania zaidi ya Hemedi Morocco? Hayupo.
Hamna.
Tuwazimeni kwa muda, akae hapa atuvushe mechi hii. Wakati huo tukiendelea kusoma CV, mara mpaka dakika hii makocha 200 wametuma barua za maombi ndani ya klabu ya Simba, akiwemo kocha wa Yanga Romain Folz pia akatuma CV kuomba barua Simba. Watu 200. Sasa watu CV zote za 200 uzipitie leo. Kwa hiyo inahitaji muda upitie taratibu, ujue kocha upi ni bora ili uweze kubadili. Ndio maana tunachukua Hemedi Selemani Morocco atufundishe, sio kwa lazima, ni vitu vya kawaida hivyo. Mwaka namkumbusha tena ya mwisho, mwaka 2014 Chelsea chini ya Abramovich, Chelsea chini ya Abramovich, kocha wao aliondoka, ikabidi wamwazime kocha Mateo. Unamkumbuka Mateo?
Hawajui hayo mambo.
Anthony Mateo aliazimwa kwa ajili ya kuja kuziba kiraka. Matokeo yake kaenda kuwapa kombe UEFA Champions League. Uongo? Msimu unaofuata Abramovich akaamua kumwajiri kocha Arsenal, kama kumbuka. Tunakumbuka? Kwa hata wao wanazima makocha kuna situations kama hizi.
Mimi swali langu la mwisho ni mashabiki wa Simba.